Lift your hands. Lift your hands.
Inua mikono yako.
We want to celebrate Jesus before I bring to you the word of God.
Nataka tumshangilie Yesu kabla niwaletee neno la Mungu.
Surely, this is the day that the Lord has made.
Hakika hii ni siku ambayo Bwana ameiandaa,
We may rejoice and be glad in it.
ya kwamba tukaweze kuifurahia ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya!
We want to celebrate Jesus.
Tunaenda kumshangilia Yesu.
So we have something to celebrate Jesus with it. Yes.
Kama uko na kitu kwa mikono ya kumshangilia Yesu, ukaitoe, ukaitoe,
Remove it, remove it, remove it. Hallelujah. Remove it.
ukaitoe, ukaitoe.
Do you have something?
Je, uko na kitu kwenye mikono?
If you don't have, remove your shoe.
Kama huna, toa kiatu chako ama utoe chochote ulicho nacho.
Or remove your something. I'm going to count to one. We say Jesus.
Naenda kuhesabu moja, tunasema Yesu mara saba.
7 times. We are going to celebrate Jesus.
Tunaenda kurukaruka na kushangilia Yesu
To jump and shout to the Lord.
kwa sababu Bwana ametenda.
Hallelujah.
Haleluya!
Peperusha hivyo.
Peperusha, peperusha, peperusha.
Peperusha, hallelujah. I'm going to count to one. We say Jesus.
Naenda kuhesabu moja, tunasema Yesu mara saba.
7 times. We are going to jump up.
Tunaenda kuruka ruka juu na kupiga shangwe.
To shout up. Hallelujah.
Haleluya!
One.
Jesus!
Come on, come on, come on.
Come on, come on.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Jesus! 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 Jesus!
Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, kwa jina kuu la Yesu tumekuja mbele zako.
we have come before thee. Thank you because of this far
Asante kwa umbali huu ambao umetufikisha.
you have brought to us. You have been Ebenezer.
Umekuwa Ebeneza kwetu.
We lift your name up.
Tunaliinua jina lako.
There is none like you, Jehovah.
Hakuna mwingine kama wewe Mungu.
The Holy Spirit of the Lord, take control now.
Roho Mtakatifu wa Bwana, ukachukue nafasi sasa.
Those who are sick, through your word, they are going to get healed.
Wale walio wagonjwa kupitia neno lako wanaenda kuponywa Bwana, kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Father, we have come to destroy the works of enemy.
Baba, tumekuja kuharibu kila kazi za mwadui kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus. We refuse all the works of enemy.
Tunakataa kila kazi za mwadui, kila madhabahu maovu tunazibomoa, tunaziharibu.
Every evil altars, we demolish you. We demolish you. Father, I pray, give us revelation, even to hear the word of God.
Baba, ninaomba ukautupe mwelekeo na kusikia neno la Mungu.
Thank you because of your servant.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako.
We are here, Father, ready to hear the word of God.
Tuko hapa Baba, tayari kusikia neno la Mungu.
Thank you because of our listeners, wherever they are.
Asante kwa wanaotusikiliza popote walipo.
I'm speaking blessing in the mighty name of Jesus.
Ninanena baraka kwa jina kuu la Yesu,
Tunanyamazisha sauti zote za kuzimu
kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
The mighty name of Jesus.
Father, we refuse all the works of enemy.
Baba, tunakataa kila kazi za mwadui.
We refuse all the work of enemy.
Tunakataa kazi za mwadui kwa sababu hii mwana wa Adamu alifunuliwa ili ya kwamba aweza kuharibu kila kazi ya mwadui.
For this reason, the Son of Man was manifested so that he can destroy all the works of enemy. Father, we have come to destroy all evil altars in the mighty name of Jesus.
Baba, tumekuja kuharibu kila madhabahu maovu kwa jina kuu la Yesu.
The Holy Spirit of the Lord, take control now.
Roho Mtakatifu wa Bwana ukachukua nafasi sasa kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we pray and believe.
Tunaomba na kuamini.
Somebody shout for Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
For Jesus.
Pigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us go straight to the word of God.
Yes.
Let us go straight to the word of God.
Wacha tuingie moja kwa moja kwa neno la Mungu.
The Bible says in Matthew chapter 24 verse 35,
Biblia inasema Mathayo 25:35
heaven and earth will pass away,
ya kwamba mbingu na dunia zote zitakwisha.
earth and heaven will pass away, but the word of God, the word of God, whom I bring today, will remain forever.
Mbingu na dunia zote zitapita, lakini neno la Mungu, neno la Mungu ambayo naleta leo litasalia milele.
The sky,
Hii wingu ambayo unaona, majengo ambayo unaona, wasichana warembo ambao unaona, hao wanaume wazuri unaona, wote watakwisha, lakini neno la Mungu ambayo naleta leo litasalia milele.
the building you see, beautiful lady you see, handsome men you see, will pass away. But the word of God, whom I bring today, will remain forever. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. We are going through the word of God from the Bible.
Tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka kwa Biblia,
Hebrews chapter 13, verse number 8.
Waibrania 13 aya ndogo 8.
Tunaenda kusoma hapo katika jina la Yesu.
Haleluya.
I have entitled my message,
Ninaenda kuipea, nimepea kichwa ujumbe wangu
I have entitled my message, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
ya kwamba Yesu Kristo ni yule yule mmoja jana, leo na hata milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
Ya kwamba Yesu Kristo ni yule yule mmoja jana, leo na hata milele.
I bring unto Jesus who was,
Ninakuletea Yesu ambaye alikuweko, ambaye yuko sasa.
who is. Hallelujah.
Haleluya.
He is still doing miracles.
Bado anatenda miujiza.
Jesus who did miracles, he is same yesterday, today, and forever.
Yesu aliyetenda miujiza, ambaye yeye ni jana, leo na milele.
Hallelujah.
Haleluya.
Tusome hapo katika jina la Yesu.
Amen. Waibrania 13.
Mstari wa 8.
Waibrania 13.
Tupate mtu kusomea tafadhali.
Haleluya. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Biblia imesema hivi, Yesu Kristo ni yule jana, leo na hata milele.
Yes. Ndio.
Nimekuletea Yesu ambaye alikuwa, ambaye yupo, ambaye anaendelea kuwa, ambaye aliponya.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Huyu Yesu hajabadilika.
Ndio.
Yule Yesu alifufua watu, yule Yesu aliponya watu.
Kweli. Yes.
Nimekuletea siku ya leo, he is same yesterday, today and forever.
Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema hivi, siku moja Yesu akaingia kwa Lazaro, ambaye Lazaro alikuwa amekufa na alikuwa ananuka na alikuwa amezikwa, lakini Yesu ambaye ni mwenye uzima, wakati aliingia pale, Lazaro akafufuka.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Eh? Yes. Kweli.
Nimekuletea Yesu ambaye anafufua maisha yetu.
Yes.
Yesu ambaye kupitia yeye wafu wanafufuka, viziwi wanasikia, viwete wanatembea.
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya!
Yes.
Bubu wananena, viziwi wanasikia, viwete wanatembea.
Yes. Yes. Anatembea.
Yule Yesu alikuwa anatenda miujiza.
Yes.
Ndio nimekuletea siku ya leo.
Ndio.
Ukimwamini siku ya leo, maisha yako haitakuwa kawaida.
Yes. Hallelujah.
Maisha yako itabadilika.
Hallelujah.
Jesus Christ is yesterday, today and forever.
Yes. Ndio.
Nimekuletea Yesu ambaye alikuwepo, ambaye yupo, ambaye anaendelea kuwepo, na vitu vyote viliumbwa kupitia yeye.
Yes. Ndio. Yes. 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 Yes.
Siku ya leo ukimwamini, biashara yako itaendelea.
Yes. Ndio.
Siku ya leo ukimwamini, maisha yako itafufuka.
Yes. Yes.
Siku ya leo ukimwamini, ndoa yako
Hey.
itakuwa na faida.
Hallelujah.
Ndoa yako itakuwa na faida.
Yes.
Watoto wako watakuwa na faida.
Oh yes.
Yes. Nataka tusome Matendo ya Mitume 10:38.
Yes.
Acts chapter 10 verse number 38. Amina Yesu.
Amen.
Amina Yesu.
Amen.
Nikisema amina Yesu mnasema amina Yesu. Amina Yesu.
Amina Yesu.
Acts chapter 10 verse 38, the Bible says that habari za Yesu wa Nazareti,
Hallelujah. Habari za Yesu wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
jinsi vile Mungu alimtia mafuta kwa Roho Mtakatifu
na nguvu naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
na nguvu, naye Mungu alikuwa pamoja naye.
Hallelujah.
Jinsi ya Yesu wa Nazareti, vile Mungu alimtia mafuta, alizunguka Kapernaumu,
Oh yes. Yes. Oh yes.
Yes.
Galilaya, Judea,
Mm-hmm. Yes.
Yes.
Jerusalem,
Oh yes.
Yes.
Bethlehem na miisho yote ya dunia,
Oh yes. Yes.
Yes.
akiponya watu wale wote walikuwa wameonewa na Ibilisi.
Mm-hmm. Hallelujah.
Shetani ametenda, amekalia watu wengi vichwa.
Oh yes.
Shetani amenyanyasa watu wengi, lakini nimekuletea mwenye uzima ambaye yule jana, leo na hata milele.
Ashindwe. Mm. Yes. Aha. Oh yes.
Kupitia Yesu viwete wanatembea.
Yes. Hallelujah.
Kupitia Yesu mapepo inatoroka.
Yes. Oh yes.
Kupitia Yesu wafu wanafufuka.
Yes. Ah.
Nimekuletea mwenye uzima ambaye alizunguka huko na huko akiponya watu wale walikuwa wameonewa na Ibilisi.
Yesu. Yes. Aha. Oh yes. Hallelujah.
Mungu alikuwa amempaka mafuta.
Yes.
Ile mafuta naongea siku ya leo sio mafuta ya kasuku, sio mafuta ile ya kukamua, ni mafuta inaitwa anointing.
Aha. Ah ah. Ah ah. Yes.
It is anointing.
Which breaks the yoke.
Ambaye inavunja nira.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nira za magonjwa, nira za chuki, nira za wavu.
Yes. Yes. Yes.
Yesu alikuwa amejaa mafuta, mafuta ya kuhubiri Injili na watu wakaokoka.
Aha. Yes. Hallelujah.
Kuletea Yesu hajabadilika, lakini anabadilisha hali.
Amina. Yes.
Hey.
Hallelujah.
Hallelujah.
Huyu Yesu anabadilisha hali, anabadilisha hali ya biashara,
Yes.
Yes.
anabadilisha maisha,
Yes.
Hallelujah.
anakutoa utukufu huu hadi mwingine.
Oh.
Ndio.
Huyu sio mwingine, ni yule alikuwa jana, leo, milele.
Eh. Ndio. Yes.
Haleluya.
Yes.
Siku moja huyu Yesu ambaye ninakuletea alikutana mwanamke.
Yes. Yes. Mm-hmm.
John chapter 8, Luke chapter 8 verse number 2, 43.
Kweli.
Luke 8:43. Huyu Yesu ambaye alizunguka huko na kule alikuwa amepakwa mafuta na akazunguka akiponya watu wale walikuwa wameona ibilisi, akafungua watu wale ambao walikuwa mateka.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Yesu yuko mahali hapa akufungue.
Oh yes.
Unaweza kuwa ni mateka wa dhambi, unaweza kuwa ni mateka ya dhambi, mateka ya magonjwa.
Yes. Oh yes. Ndio.
Nimekuletea mafuta ya Yesu, yuko mahali hapa, ako kila mahali.
Yes. Yes. Oh. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Akakutana mwanamke.
Ndio.
Tusome hapo.
Naye mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12,
Imagine.
Ndio.
aliyekuwa amegharamiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga asipate kuponywa na mtu yeyote.
Waganga.
Eh.
Huyu mwanamke
Yes.
Yes.
alikuwa na mazoea ya kwenda kwa waganga.
Aha.
Ndio.
Kuna watu kwa mazoea kupeleka fedha zao kwa waganga.
Oh yeah.
Ndio.
Niko na ujumbe leo.
Oh yeah.
Yes.
Pesa zako peleka kwa Yesu.
Oh.
Ndio.
Toa dhabihu kwa Yesu.
Yes.
Maisha yako haitakuwa kawaida.
Ndio.
Maandiko yanasema ya kwamba huyu mama alikuwa na shida,
Yes.
Ndio.
alikuwa ametokwa na damu.
Yes.
Na Kiisraeli,
Yes.
Yes.
ukiwa na shida ya kutokwa na damu, ulikuwa unakaa nje ya malango,
Aha. Yes.
Ndio.
nje ya geta, maana
Yes.
Kaa mbali.
unachafua watu, mwanamke ananuka.
Yes.
Lakini Yesu alikuja kwa watu wananuka, ili mafuta iwatengeneze,
Yes. Yes.
Yes.
iwasafishe. Nimekuletea Yesu yule jana, leo na hata milele.
Yes. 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 Yes.
Huyu Yesu alikuwa ametiwa mafuta, sio mafuta ya salary, sio mafuta ya pikipiki, si mafuta inaitwa anointing.
Hallelujah. Yes. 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 Yes.
Holy Ghost, Holy Spirit.
Yes.
Oh yes.
Yesu alikuwa amejaa mafuta,
Yes.
Ndio.
akikuta wavu anafufua, na alifufua watu watatu.
Yes.
Yesu ni kwa nini akufufua watu wengi?
Yes.
Ni kwa sababu asimzoee.
Yes.
Ili waamini kwa watu watatu,
Yes.
Ndio.
Jehova anaweza.
Yes.
Siku moja alikutana mwenda wazimu ambaye watu walikuwa wanamuogopa, hata serikali.
Uh-huh. Yes. Yeah. Yes.
Si jamaa kuwa anavaa nguo.
Uh-huh.
Siku moja akakutana Yesu
Ndio.
Yes.
yule jana na
Uh-huh.
Leo.
wakati alikutana Yesu, maandiko yanasema huyu mwenda wazimu angeweza kuvaa nguo, yani alikuwa na roho ya makaburi.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes. Yes.
Ukiona wewe umeokoka na mnazungumza na mtu ambaye aliyekufa, wewe
Yes. Yes.
Mapepo.
unahitaji Yesu aukomboe.
Hallelujah.
Hatuna uhusiano na wale ambao wamekufa,
Yes. Yes.
Walio hai.
tuko na uhusiano na walio hai.
Ndio.
Maana Mungu wetu sio waliokufa, ni walio hai.
Eh. Ah.
Na ndio maana hatuna uhusiano na dead people,
Yes.
Ndio.
hatuna uhusiano na wafu.
Yes.
Ndio.
Mimi nimeshangaa kusikia mtu anasema mama fulani tuombee, na huyu mama alikufa.
Uh-huh. Uh-huh. Yes. Oh.
Mtu ambaye amekufa hawezi kukuombea.
Yes. Yes.
Yule mtu anaweza kukuombea ni yule jana,
Yes. Yes. Uh-huh.
Leo.
leo, hata milele.
Leo.
Jina lake ni Yesu.
Amen.
Kuna watu wako na mazoea, mtu
Yes.
Simama tuombe.
anaota na watu ambao kufa.
Mm.
Mama yake alikufa, baba yake alikufa, brother yake alikufa, lakini bado wanawasiliana.
Yes. Yes. Yes.
Yesu alikuja kwa sababu ya watu kama hawa wawekwe huru, watenganishwe, maana Mungu wetu anashirika watu wamekufa.
Yes. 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 Ah. Yeye ni hai tu. Oh, yes.
Kulingana na Biblia, mimi mchungaji sina uwezo wa kuombea mfu.
Yes. Aha. Ah.
Sina uwezo wa kupaka mtu amekufa mafuta.
Hapana.
Hiyo ni kama kuosha nguruwe.
Ah.
Haleluya!
Yes.
Niko na uwezo wa kubariki walio hai.
Eh. Yes.
Kwa sababu gani?
Yes.
Roho Mtakatifu ako hai.
Ah.
Roho Mtakatifu ako hai, analilia roho zetu, anatukomboa, anatuombea.
Yes. Yes. Eh. Yes.
Mtu amekufa atakuombea na Gani?
Yes. Confusion hiyo.
Hata nyinyi watu, ukisikia mtu anakuambia ati mama tuombe, mama mtakatifu, huyu mama alikufa.
Yes.
Pia pastor, tunafaa kuomba kwa Yesu.
Na kufufuka.
Alikufa na akafufuka.
Ndio.
Yes.
Na kuletea Yesu ambaye alikufa
Mama
Yes.
akafufuka.
akazikwa na siku
Akazikwa.
Siku ya tatu.
tatu. Yes. The power of resurrection.
Yes.
Nguvu za ufufuo.
Yes.
Anointing.
Yes.
Hakuna mtu angeweza kuondoa lile jiwe.
Yes.
Lakini Roho Mtakatifu, ili jiwe lilikuwa karibu 500,000 kilo.
Yes. Kilo 500,000.
Leo.
Kilo 500.
Yes.
Lakini the power of resurrection, the Holy Spirit, the anointing, ikavingirisha jiwe.
Yes. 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 Yes.
The anointing. Huyu Yesu alikuwa amepakwa mafuta.
Yes.
Kuna power zitaanguka. Kuna mapepo itaondoka.
Minara. Madhabahu.
Mimi mchungaji, sina uwezo wa kuombea mtu amekufa.
Yes.
Leo.
Hiyo ni kama ujinga. Niko na uwezo wa kuombea walio hai.
Kabisa.
Yes.
Ili shetani awatenganishe nao.
Yes.
Mimi nimepewa authority na anointing.
Yes.
Yes.
Maana anointing ya Yesu iko hai.
Yes.
Niko na uhusiano na watu walio hai.
Yes.
Mtu akifa, matendo yako inakufuata.
Yes.
Kama ulikuwa mwizi,
Wewe na wizi yako.
ulikuwa kahaba, ulikuwa malaya,
Mnafuatana.
Mnaambatana.
bibi za wenyewe,
Mnafuatana.
Mnaambatana.
kuchukua watoto wenyewe,
Mnafuatana.
Mnaambatana.
wanachukua mali yenyewe,
Mnafuatana.
Mnaambatana.
hawana sehemu katika ufalme wa Mungu.
Oi.
Oh,
Oi.
Huyu mwanamke
Yes.
alikuwa ametumia mali zake kwa uchawi, lakini hakupata msaada.
Aha. Yes.
Nimekuletea mtu mmoja atakusaidia, anaitwa Yesu.
Aha. Yesu.
yes.
Yule jana, leo na hata milele.
Leo na hata milele.
Huyu ndiye atasaidia maisha yetu, ambaye Mungu alimtia mafuta
Yes.
Oh yeah.
akazunguka huko na huko.
Yes.
Aha.
Mtu ambaye amekufa hawezi kutembea,
Ah ah.
Yes.
mtu ambaye ni mfu hawezi kutembea.
Yes. Ah ah.
Nimekuletea story ya Yesu ambaye yuko hai, ambaye siku atakusaidia.
Yes. Mm.
Labda ndoa yako ina faida, tutaenda kuita jina la Bwana.
Yes. Oh yes.
Aliyosema atakayetia jina la Bwana hataokolewa.
Yes. Wataokoka.
Nimekuletea jina la Yesu Wanazareti.
Yes. Hallelujah.
Kuna Yesu wengi, kuna Yesu wa mpira, kuna Yesu wa Mombasa, lakini nimekuletea Yesu mmoja ambaye alikufa akazikwa siku tatu, akavingirisha jiwe,
Yes. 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 Yeah.
Yes.
akatokelezea.
Oh yes.
Receive the power of resurrection.
Amen.
Pokea nguvu za uponyaji.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Tusomee Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 3. Tusikie kama Yesu alikufa na akafufuka.
Yes.
Yaani hapa ni Paulo anawaambia wazi, anamhubiria Kristo ambaye anajua. 1 Corinthians chapter 15 verse 3. Tusomee hapo. Paulo anataka Wakorintho wajue ya kwamba kuna Yesu alikufa na akazikwa na akafufuka. Tusomee hapo.
Biblia inasema hivi: kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea.
Soma. Tazama niliwatolea mwanzo yale ambayo niliwapokea. Huyu ni Paulo anaambia Wakorintho habari wahubiriwa wakaokoka.
Yes.
Kama nyinyi ambao mmeokoka, nataka mjue kuna Yesu alikufa na akafufuka.
Aha. Yes. Mimi mwenyewe ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
Mimi mwenyewe Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu
kama yanenavyo maandiko.
kama yanenavyo maandiko.
Yes.
Nimekuletea Yesu yule jana, leo, hata milele, ambaye alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili kila mmoja aaminie akitubu dhambi zake, amwamini apate kuokolewa.
Aha. Yes. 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 Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes.
Ndio maana tuko mahali hapa kwa sababu ya Yesu ambaye ametuokoa.
Yes. Aha.
Nimekuletea Yesu yule ambaye alikufa.
Yesu. Yes.
Endelea mtumishi wa Mungu.
Na ya kuwa alizikwa
Na ya kuwa Yesu alikufa na akazikwa.
na ya kuwa alifufuka siku ya tatu.
Haleluya!
Amen.
Alizikwa na akafufuka Na siku ya tatu nimemletea Yesu ambaye sio mwingine,
Yes.
Yes.
ni yule ambaye alikuwa wakati miaka 2000 imepita, ambaye alizunguka huko na kule, akakutana mwanamke Msamaria.
Aha. Yes. Aha.
Yule mwanamke alikuwa tuko na damu, akagusa pindo la Yesu.
Na damu. Yes.
Maana Yesu alikuwa amejaa anointing, alikuwa amejaa upako.
Yes. Aha.
Leo kuna upako mahali hapa.
Oh yes.
Yesu yuko mahali hapa.
Oh yes.
Yesu ako hai.
Oh yes.
Kugusa pindo la Yesu siku ya leo.
Yes. Aha.
Kama uko na jibu, uko na shida, utaenda kupona siku ya leo.
Yes.
Maana nimekuletea Yesu ambaye ninamjua.
Mm-hmm.
Kama Paulo, siwezi waletea kitu ambaye sijui.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ni Yesu ambaye nimemuonja, nimemkula, nimemmeza, nikasikia mtamu kuliko asali.
Yes. Yes. Yes.
Tupigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Tusomee mtumishi wa Mungu
Biblia inasema hivi, kama yanenavyo maandiko,
kama yanenavyo maandiko.
na ya kuwa alimtokea Kefa tena na wale tena Sara.
Yes.
Yesu alimtokea Kefa na wale wanafunzi, aliwaambia hivi, mimi nitakufa na nitafufuka, lakini tukutane kule Galilaya, kule kwa mlima, huko nikikufa nikifufuka tutakutana huko.
Oh yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Na kweli Mungu alihakikisha kwamba wamekuta, Yesu alihakikisha kwamba wamekutana.
Yeah.
Tusomee Matthew 28 verse 16. Tusikie kama walikutana na yeye huyu Yesu. Hapo nimalize. Naomba watu wasongee karibu.
Matthew 28:16 Biblia inasema hivi, na wale wanafunzi 11.
Walio mbali wasongee. Na wale hapa ni Yesu baada ya kufufuka.
Yes.
Hapa ni baada ya Yesu kufufuka sasa.
Aha.
Hayuko tena kaburini.
Yes.
Nimemleta Yesu ambaye yupo tena kaburini.
Yes.
Yes.
Haleluya.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nipungie mkono kama tuko pamoja. Nimesema watu wasongee huko mbele. Songee tu hapa.
Watu wasongee huku please, in the name of Jesus.
Nataka kuomba. Tusome hapo.
We want to pray.
Yesu sasa amekutana na wanafunzi pale Galilaya kwa mlima.
Yes. Wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliyowaagiza Yesu.
Wakaenda baada ya Yesu kufufuka, walikumbuka wanaenda kwa mlima ili wakutane na Yesu.
Yes. Aha. Yes.
Maana Yesu alikuwa amewaambia hivi, nikifufuka tutaenda tutakutana kule Galilaya kwa mlima.
Aha. Nao walipomwona
Wakati wanafunzi waliona Yesu, wakainama chini mpaka kusujudu kufanya mpaka kichwa mpaka hapa.
walimsujudia, lakini oh yes.
Yes.
Kwa sababu gani? Anointing.
Yeah.
Tunavaa kusujudia upako.
Oh yes. Lakini baadhi yao
Lakini baadhi hawakuweza kuamini.
waliona shaka.
Kuna watu hata sasa wanaona shaka, wanasema Yesu hakufufuka, Yesu hayuko hai, lakini bila shaka Yesu ako hai.
Aha. Yes. Mm. Mm-hmm. Oh yes.
Tuendelee.
Yesu akaja kwao
Yesu akaanza kwa wanafunzi
akasema nao
akawaambia kinaga ubaga,
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
akawaambia aje? Sikia, nimepewa mamlaka yote kule.
Yote.
Yesu alichukua funguo kwa shetani, akachukua mamlaka.
Aha. Yes.
Wakati waliua Yesu, walidhani wamechukua mamlaka, lakini wakati walizika Yesu, walienda kule kuzimu, akanyang'anya shetani funguo, inaitwa power and authority.
Aha. Yes. Yes. Aha. Oh. Oh yes.
Akamwambia kifo kiko wapi?
Mm.
Akamnyang'anya,
Yes.
Yes.
akamtoa nguo, akamwaibisha.
Yes. Aha.
Yesu akakuja na authority.
Oh yes.
Endelea.
Biblia inasema hivi, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ndio. Aha. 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 Yesu akawapa mamlaka, enendeni duniani mwote mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafunza yote yote.
Mhm. Mhm. Hallelujah. Aha. Na Mwana na Roho Mtakatifu. Yote. Yote.
Nimewaambia tuko mahali hapa kuleta Injili, maana tumetuma na aliyepakwa anaitwa Yesu, ni yule leo, jana na hata milele.
Aha. Hallelujah. Yes. Yesu. Yes. Jana na hata milele. Yes.
Haleluya!
Amen.
Huyu Yesu anafufua maisha yetu.
Oh yes.
Huyu Yesu anafufua biashara zetu.
Amen.
Huyu Yesu anafufua maisha yetu siku ya leo.
Hallelujah.
Nimekuletea Yesu ambaye alikufa na akafufuka.
Yes.
Haleluya!
Amina.
Akaletea mwanamke alikuwa anatokwa na damu na akapona.
Yes. Akapona.
Usiende kwa waganga.
Ah ah.
Leta hiyo pesa tununue microphone.
Leta hapa.
Maana watupa mganga atakufa.
Ah.
Mbona unaenda kwa mganga na atakufa?
Ah.
Enda kwa Yesu ambaye alikufa na akafufuka.
Yesu.
Yeye ako hai.
Yes.
Yeye anafanya kazi.
Hallelujah.
Hata saa hii anaponya.
Oh yes.
Labda wewe ni mgonjwa saa hii, Yesu anaponya magonjwa yote.
Yes. Uponyaji upo.
Uko hapo biashara yako iko chini, Yesu anainua biashara.
Hallelujah.
Yesu anainua biashara.
Amina.
Uko hapo labda mambo hayaendi vizuri, Yesu ako mahali hapa hayaendi vizuri.
Mm. Hallelujah.
Katika jina la Yesu. Wakati Yesu alikutana mwenda wazimu, huyu mwendako anavaa nguo.
Mm-hmm.
Na kazi ya Yesu, mafuta ya Yesu ilikuwa kufungua.
Mm.
Wakati alikutana yeye, Aliweza kuvaa nguo. Maandiko yanasema serikali ilikuwa inamweka pingu na kata. Hakuna mmoja angemshika. Lakini wakati alipatana na Yesu akatulia na akafunguliwa na akavaa nguo. Imagine mtu alikuwa anakaa makaburini.
Yes.
Na kuna watu walikuwa wanakaa katika wavu. Mtu ambaye haendelei, mtu ndoto zake ni waliokufa. Anafikiria waliokufa, anafikiria habari ya mama yake na baba yake. Wavu hawawezi kumsaidia. Kwa sababu kuna biashara walio hai.
Yes.
Tuinue mikono yetu.
Hallelujah.
In the mighty name of Jesus. Inua mikono yako.
Kwa jina kuu la Yesu.
Enda mbele za Bwana katika Yesu Kristo.
Yesu tunakushukuru.
Father, we thank you, Jehovah, kuna aliye kama Jehova.
Tunakushukuru Mungu wa ushindi.
Tunanyenyekea mbele zako Mwokozi. Shakara shekere.
Lepo shakatai.
Rima mama shekere.
Rendo sakatabiade.
We give you the glory, Lord.
Reka sakatai.
Rima mama shakara.
Rendo sakatabai.
My Father, kuna aliye kama Jehova. Achilia upako Bwana. Achilia upako. I release anointing.
We give you praise.
Please break the yoke.
We give you honor.
Inastahili jina Mwokozi. My Father, kuna aliye kama Jehova.
Baba unatenda.
Asante Mwokozi. My Father, kuna aliye kama Jehova.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Fanana nawe. Inua mikono yetu.
Hakuna wa kulinganishwa na
Inua mikono yetu.
Thank you, Daddy.
Yesu.
Hakuna wa kufanana.
Baba, tunabariki jina lako.
Inua mikono yetu.
Hakuna wa kutofautishwa na yeye.
Tunaita Mungu wa amani.
Hakuna wa kufanana naye.
Utawala tu.
Hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Hakuna wa kufanana nawe.
Nasema hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Inua mikono yako. Hakuna wa kufanana naye.
Wewe ni mwema kwetu. Mwema. Wewe ni mwema. Hakuna. Wewe ni mwalimu wetu. Mwalimu Yesu. Wewe ni mwalimu. Sema wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu wetu. Hakuna Mungu mwingine. Hakuna wa kufananishwa na Yesu. Dunia nzima hakuna kama wewe Bwana. Bali ninaheshimu nguvu zako Yesu. Pepo linatii sauti Bwana.
Tunapiga magoti mbele zako
Tunainua jina lako hatuna
Jehova, inua mikono yako. Enda mbele za Bwana.
Wewe ni
Jehova, kuna aliye kama Jehova. Shakara baba
Hallelujah.
Hakuna aliye kama Jehova. Hakuna aliye kama Jehova.
Asante Mwokozi, taifa lako nalia kama Jehova. Hakuna Mungu aliye kama Jehova. Kuja mbele zako Mwokozi. Hakuna Mungu aliye kama Jehova. Baba shuka Mwokozi. Taifa lako nalia kama Jehova. Asante Mwokozi. Taifa lako nalia kama
Uonekane Bwana. Yesu tawala.
Jehovah, in the mighty name of Jesus.
Yesu tawala. Baba, nena makusudi yako.
Tuinue mikono yetu.
Tenda Mungu wa amani.
In the mighty name of Jesus.
Tenda Jehova.
In the mighty name of Jesus.
Do it Jehova.
Tuinue mikono yetu katika jina la Yesu.
Yesu wangu.
Ambia Mungu akupendeze.
Nasema asante Yesu. Sakatabai.
Shukuru Mungu, mwambie Mungu ni asante.
Rado sakatabele prokataya.
Kila ambao unahitaji ambia Yesu. Kila ambao unahitaji ambia Yesu.
My God, thank you Jesus.
Unahitaji uponyaji, unahitaji kazi, enda mbele za Bwana.
Yes,
Ambia Yesu akubariki siku ya leo.
In the name of Jesus.
Ambia Yesu akukumbuke siku ya leo.
Baba, tenda tu makusudi yako.
Yesu yuko mahali hapa. Jesus is the same yesterday.
Kama watoto mavazi yao waweke
Yesu alifungua mtu mahali hapa. Rimama shaka Ambia Yesu akujaze. Ambia Yesu akujaze.
Yesu wangu katai yekoti
Ambia Yesu akujaze. Ambia Yesu akuinue. Ambia Yesu akuponye. Ambia Yesu akuponye. Ambia Yesu akuinue.
Lebarebo zikata.
Hakuna Mungu aliye kama Jehova, nani kama Yesu? Roho Bwana shuka mahali hapa. Roho Bwana shuka mahali hapa. Tunahitaji ukombozi wako. Ponya mtu mahali hapa Bwana. Inua mtu mahali hapa. Katika jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
The mighty name of
Nakuita Baba,
Oh, Jesus.
In the name of Jesus.
nakuita Mfalme katika jina la Yesu, kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus. Father, we bless you.
Baba, tunalibariki jina lako, tunakupa sifa Baba, tunalitukuza jina lako.
Father, we give you glory. Father, we honor you. Who is like unto you, Father?
Wewe ni nani kama wewe Mungu wetu?
Whenever we call upon your name,
Popote unapoliitia jina lako,
you are able to give us the answer
Oh, shalala.
una uwezo wa kutupa majibu ya maombi yetu.
of our prayer.
Oh, Jesus.
Anytime we come to you, Father,
Kila wakati unapoliitia jina lako
Jesus.
you have a solution in our life.
Mungu, wewe una suluhu ya maisha yetu.
Whoever is here today
Oh, Jesus.
Yeyote yuko hapa siku ya leo, magonjwa katika mwili wake,
and he has a, we pray today in the name of Jesus that his sickness will vanish away.
tunaomba leo katika jina la Yesu ya kwamba magonjwa haya yataisha katika jina la Yesu, kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus. For the Bible says that with your grace, Father, we shall be able to break the blows.
Kwa Biblia inasema hivi ya kwamba kwa neema yako Mungu
Oh, yes,
tutakuwa na uwezo wa kuvunja nguvu zote,
We shall be able to break the iron.
hallelujah. Oh, Jesus.
tutakuwa na uwezo wa kuvunja nguvu zote kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus. Father, today in the name of Jesus, we break every plans of the devil.
Baba, leo katika jina la Yesu tunavunja kila mipango ya shetani,
Every sickness is today,
Name of Jesus.
magonjwa yote leo
we destroy them now.
In the name of Jesus.
tunayaharibu leo kwa jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus, we declare today the healing power of God
Tunatangaza leo uponyaji mkuu wa Bwana
Jesus.
will come upon our body.
ambao utakuja juu ya
In the name of
We shall receive healing
maisha yetu, na tutapokea
Yes.
in Jesus'
uponyaji
Oh,
mighty name.
kwa jina kuu la Yesu. We love you Jesus.
If you are here
Kama uko pale mpendwa,
and you need a prayer,
na unahitaji maombi,
maybe a prayer of healing,
pengine maombi ya uponyaji,
just come a little bit closer.
njoo hapa mpendwa,
We shall pray for you in the name of Jesus.
tutakuombea leo katika jina la Yesu.
Thank you in the name of Jesus.
Asante kwa jina kuu la Yesu.
Do we have someone else?
Je, kuna yeyote yule
You need a prayer today.
unahitaji maombi leo?
This is the prayer which will change your life.
Hii ni maombi itabadilisha maisha yako katika jina kuu la Yesu.
In the name of Jesus. This is an altar.
Hii ni madhabahu.
This is an altar.
Hii ni madhabahu.
And when an altar is lifted up, and when men and women will come in this altar, they must be liberated.
Na mahali madhabahu imeinuliwa, wakati watu wanakuja katika uwepo huo, watafunguliwa leo.
They have to be liberated.
Lazima wafunguliwe.
I don't care what kind of disease.
Sijui ni magonjwa aina gani,
I don't care what kind of sickness
sijui ni magonjwa aina gani ambayo inafuata maisha yako, katika jina la Yesu natangaza leo upokee uponyaji, upone sasa kwa jina kuu la Yesu.
following your life. But in the name of Jesus, I declare you now healed. Be healed now. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Raboseketele.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
The power of the Most High
I soak
has come upon your life.
I soak in the blood of Jesus.
In the name of Jesus.
I declare the blood of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
We declare you.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
We declare you set
Father, in the name of Jesus.
In the name of
I am declaring your deliverance today.
In the name
Upon this body, Jehovah, that Jehovah, any spirit, any spirit of God, any spirit of God, any spirit of God that has been standing against the we are declaring powerless
In the name of In the name of Jesus. In the name of
my God. She is delivered today from the doors of the my Father up to the head of God. You are delivered. No power. No voice shall speak against us. No voice shall speak. In the name of Jesus.
We set you free.
Today, you are free.
We set you free. In the name of Jesus.
You are free.
In the name of Jesus.
Jesus.
In the name of Jesus. I take off every power. My God, every power.
In the name
of Jesus, my Father, upon this soul, Jehovah. Father, I declare today. I speak over this soul, my Father. Yes, is going to see a change of God. For God.
You are able, Father.
In the name of Jesus.
Father, we declare
Any voice
in the name of Jesus.
Any voice, Any voice, Jehovah, that has been coming through this year, Father, it is powerless.
Yes, Lord. In the name of Jesus.
We are declaring powerless today. We are setting you free today.
In the name
We are setting you free today. We are declaring you to free today. You are setting you free today. We are setting you free today.
We set you free.
No voice from today. Speak over this soul, God. Father, this is your daughter. And she's on this altar, my Father. Just to be delivered, oh God. Let your deliverance, oh God, be seen upon this body.
Thank you for deliverance.
In the name of Jesus. Baba, ninaharibu, ninafungua kila hali, kila neno, kila majukumu yote, kila ngome zote ambazo zimetoka Baba.
For deliverance. In the
Yesu nakuondoa.
Thank you for
Baba.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Thank you, Jesus.
Father, we thank you.
In the name of Jesus.
Father, we thank you.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu
We declare you set free.
tunakutangazia kuwa huru leo.
Any bondage has been broken
Kila chochote ambacho kimekuwa kikufunga
in the name of Jesus.
kwa jina kuu la Yesu.
For the Bible says, the anointing shall break the yoke.
Biblia inasema hivi, upako utavunja kila nira.
In the name of Jesus, you are set free.
Kwa jina kuu la Yesu uko huru leo.
And you are free indeed.
Na uko huru leo.
In Jesus' name.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Are you there? You are not born again.
Thank you, Jesus. My God.
Are you there? You are not born again.
Thank you, Lord.
You are not born again. You are here.
Uko hapa
You have not received Jesus Christ as your personal Savior.
na hujampokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yako.
This is your time.
Huu ni wakati wako,
This is your hour.
huu ni masaa wako, Huu ndio wakati
This is the moment. for you to receive Jesus Christ
kwako wewe kumpokea Yesu Kristo
as your personal Savior.
kama mwokozi wa maisha yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Are you there?
Je, uko pale?
Just raise your heart from wherever you are.
Unaweza inua mikono mahali ulipo.
In the name of Jesus.
Kwa jina kuu la Yesu.
Jesus is here to set you free.
Yesu yuko hapa kukuweka huru.
To set you free from any catastrophe.
Kukuweka huru kwa kila kazi zote za shetani.
Thank you for those hands.
Asante kwa ajili ya mikono hiyo.
Thank you for everybody who is here.
Asante kwa kila mmoja ambaye yuko hapa.
Just come a little bit closer.
Naweza kukaribia tu tafadhali.
If you want to be born again, you just come a little bit closer.
Kama ungependelea kuokoka, we karibia tu.
In the name of Jesus, we shall pray for you.
Kwa jina kuu la Yesu. Na tutakuombea.
We shall make a prayer for you.
Na tutafanya maombi kwa ajili yako.
We shall make a prayer for you.
Tutafanya maombi kwa ajili yako.
For the Bible says, the prayer of the righteous man
Kwa Biblia inasema ya kwamba ombi la mtu mtakatifu
availeth much,
ina mata sana
and it can do marvelous.
na inaweza fanya maajabu.
Do we have someone else?
Je, tuko na mtu yeyote?
You want to be born again?
Unataka kuokoka?
Just come a little bit closer.
Karibia tu, tutakuombea.
We shall pray for you. Man of God, God is here for you.
Mtumishi wa Mungu, Mungu yuko hapa kwa ajili yako.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
The Holy Spirit is here for you.
Roho Mtakatifu wa Mungu yuko hapa kwa ajili yako.
He will set you free in Jesus' name.
Takuweka huru kwa jina la Yesu.
Any bondage that which is bringing catastrophes in your life
Kila mnara ambayo imeweka kizuizi katika maisha yako
shall be broken today in the name of Jesus.
na itavunjika leo kwa jina la Yesu.
Any embargo in your life
Kila madhabahu ambayo imeinuka kwa maisha yako
shall be broken in the name of Jesus.
itavunjika kwa jina la Yesu.
As I lay hands on your head,
Ninapokuwekelea mikono,
I declare and I decree
ninatangaza siku ya leo
that in the name of Jesus, the bondage all over now.
ya kwamba kwa jina la Yesu kifungo kimeisha sasa hivi.
In the name of Jesus, you must be set free today.
Kwa jina la Yesu lazima ukawekwe huru leo,
For the anointing is here to set you free.
kwa sababu pako kwa hapa ya kukuweka huru.
I don't care what men and women
Sijui kile wamama na wababa
have spoken against your life, but tonight in the name of Jesus, I declare you set free from bondage of Satan.
wamenena kinyume na maisha yako, na leo kwa jina la Yesu ninakutangazia uhuru wako katika kila kifungo cha shetani kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Father, I thank you.
Baba, ninakushukuru, ninalibariki jina lako.
I bless your holy name. I am here tonight to set someone free in the name of Jesus.
Niko hapa usiku kuweka mtu huru kwa jina la Yesu,
Just because you have sent me, Father, to set someone free, I declare today that his soul has been set free from the bondage of darkness.
kwa sababu umenituma Baba kuweka mtu huru. Ninatangaza leo ya kwamba amewekwa huru katika kila kifungo cha giza.
Salvation will come upon his life in the mighty name of Jesus.
Wokovu utakuja kwa maisha yake jina kuu la Yesu, kwa jina kuu la Yesu
In the mighty name of Jesus, I declare him set free.
ninamtangazia uhuru.
Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba siku hii ya leo uniondoe kwa dhambi, futa majina yangu kwa kitabu cha mauti
Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, naomba siku ya leo uniondoe kwa dhambi Baba, futa majina yangu kwa kitabu cha mauti
na uandike majina yangu kwa kitabu cha uzima.
na uandike majina yangu kwa kitabu cha uzima.
Toka siku hii ya leo nimeokoka na kuamini.
Kutoka siku ya leo nimeokoka na kuamini.
Shangilieni Bwana kwa makofi.
Haleluya.
You will stand.
Na utasimama,
You will withstand.
na utasimama
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
As you study today, I declare you set free.
Unapoinuka leo, ninakutangazia kuwekwa huru.
Salvation is upon your life.
Wokovu iko juu ya maisha yako.
You are a new creature.
Wewe ni kiumbe kipya,
No more sickness.
hakuna magonjwa tena,
No more sinful nature
hakuna tena dhambi katika maisha yako.
in your life. For if the Son of Man has set you free,
Mwana wa Adamu akikuweka huru, lazima uwe huru kweli, Kwa jina la Yesu.
you must be free indeed. In Jesus' name. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Thank you for this congregation.
Asante kwa ajili ya umati huu.
Just lift up your hands from wherever you are.
Inua tu mikono yako mahali ulipo.
Thank you, Lord, for this congregation.
Asante Bwana kwa umati huu.
I believe, Father, in the name of Jesus, they might be having a need in their life,
Ninaamini Baba kwa jina la Yesu kwamba pengine wako na mahitaji kwa maisha yao,
but they had just a feeling
na pengine wanaogopa tu
the way they can just come a little bit closer in the altar.
ama kusongea tu karibu katika madhabahu.
But I declare in the name of Jesus, as they lift up their hands before you,
Ninatangaza kwa jina la Yesu, wanapoinua mikono yao mbele zako,
you will meet with their needy, Father.
utakutana na mahitaji yao Baba, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, many of them, they are crying.
Wengi wao wanalia,
They have a cry in their heart.
wako na kilio kwenye roho zao.
But I pray in the name of Jesus, thus this cry will come to an end.
Ninaomba kwa jina la Yesu ya kwamba kilio na kitakoma,
And they will know for sure there was a prophet in the city.
na kwa hakika kama kulikuwa na nabii kwenye mji, Baba, ninatangaza
Father, I declare that tonight in the name of Jesus, the way this woman touched the hem of the garment of Jesus,
usiku wa leo kwa jina la Yesu, jinsi huyu mwanamke aliguza pindo la vazi la Yesu,
this is how we are touching your hem, Father,
jinsi tunaguza pindo lako Baba
through the spirit of faith.
kupitia roho ya imani, na tunatangaza Baba
And we declare, Father, our cry has come to an end.
ya kwamba kilio chetu kimefika mwisho kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, I declare and I declare that it shall be so, and it cannot be otherwise.
Natangaza na ninanena ya kwamba na itakuwa na itakuwa kinyume, na ni kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini.
For it is in Jesus' name I pray and I believe. Somebody say amen.
Na mtu aseme amina,
Somebody say amen.
na mtu aseme amina.
We are almost wide up.
Na tunamalizia.